Hali bado si shwari ndani ya chama cha wananchi CUF kutokana na kuendelea kwa tabia ya kuvuana wanachama kutoka kwa wafuasi wa kambi mbili zinazohasimiana ndani ya chama hicho. Taarifa hivi karibuni ya kuvuliwa wanachama kwa mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa CUF Julius Mtatiro, ambaye mwenyewe amepuuzia uamuzi huo unaotajwa kufanywa kutokana na kutolipia ada pamoja na madai ya usaliti. Uamuzi huo umesababisha mvutano baina ya upande wa mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba unaobariki jambo hilo, wakati wafuasi wa katibu mkuu Maalim Seif Sharif ukipinga kwa madai upande mwingine hauna mamlaka hayo.
Hawa ni wanachama, wanachama wao unapatikana kwenye matawi yaliyopo wilaya ya Ubungo, na kupitia taarifa mbalimbali kwenye matawi na kwenye kata za wilaya hii ya Ubungo wamekutwa na makosa kadhaa likiwemo la usaliti, lakini miongoni mwao wamekiuka taratibu za kikatiba za matakwa ya kikatiba ya inayotaka walipe ada za kila mwezi. Miongoni mwao ni Julius Mtatiro, yeye amepatwa na hatia hiyo ya kukosa kulipa karo au ada ya wanachama katika kipindi cha miaka 3.
Kwanza napenda kukanusha taarifa hii kwa sababu chama mpaka sasa hakina wilaya ya Ubungo. Chama bado kinasimama kama wilaya ya Kinondoni pekee. Sasa hiyo wilaya ya Ubungo, viongozi wale ni waliozushwa, wamezushwa na Profesa Lipumba ambaye si mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Mtatiro kwa sasa ni mwenyekiti wa kamati ya uongozi ya taifa. Kwa nafasi yake hakuna kikao chochote cha ngazi ya chini kinachoweza kumfukuza wanachama. Pili, yeye si mwanachama wa wilaya ya Ubungo, ni mwanachama wa wilaya ya Ilala, wanachama wake alisha uhamisha. Hawa wengine waliobaki wote bado ni wajumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya ya Kinondoni.